Mrisho Gambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa changamoto ya umeme ya jimbo la Handeni inafanana kabisa na jimbo la Arusha mjini, nilikuwa napenda kuuliza maswali ya nyongeza yafuatayo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kwamba jiji la Arusha ni jiji la kitalii, lakini bado kuna kata ambazo zina changamoto kubwa sana ya umeme. Kata kama za Telati, kata ya Olasiti, Olmoti, Moshono, Mulia tukiwa maeneo ya Dosoito, Sokonwani na Sinoni. Ningependa kufahamu Mheshimiwa Naibu Spika, je, wizara ina mpango gani kupitia mradi wa Peri-Urban ili kuhakikisha kwamba wananchi hawa ambao wapo kwenye jiji la kimataifa, jiji la utalii, wanaondokana na changamoto ya umeme katika jimbo letu? Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, wako
Moja tu mheshimiwa, hilo ni la nyongeza.
Asante Mheshimiwa.
Ukiwa nayo mengi unapeleka swali la msingi. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gambo, mbunge wa Arusha, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara inapeleka umeme katika maeneo mbalimbali kwa programs tofauti. Ziko awamu za REA ambazo zimeendelea, iko program ya densification, lakini pia iko program ya Periurban ambayo inapeleka umeme kwenye majiji, maeneo ambayo yana asili ya ukijiji lakini yako mjini. Na mkoa wa Arusha tayari umeshanufaika na awamu ya kwanza ya densification kupeleka umeme katika baadhi ya Periurban, kupeleka umeme katika baadhi ya maeneo, na iko awamu ya pili ya densification ya Periurban ambayo itakuja na inaanza mwezi wa 7 katika maeneo ambayo yalikuwa hayajapata: Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Mwanza na Tanga yatapelekewa umeme katika mradi huo wa pili wa Periurban. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba awamu hiyo ya pili ikianza, basi na yeye maeneo yake yatapatiwa umeme katika awamu hiyo.
Asante sana Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini, mbunge wa Butiama, sasa ulize swali lake.
Swali linauliza, je, ni lini serikali itazipatia umeme kaya na vitongoji ambavyo havijapatiwa umeme wilayani Butiama? Swali la Mheshimiwa Steven Byabato, Naibu Waziri, Wizara ya Nishati.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini, mbunge wa Butiama, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kutekeleza mradi wa kupeleka umeme katika mitaa na vitongoji ambavyo havijapata umeme ikiwemo wilaya ya Butiama. Serikali imeanza maandalizi ya kutekeleza mradi unaohusisha ujenzi wa miundombinu ya umeme ya njia ya msongo wa kilovoti 0.4 yenye urefu wa kilomita 1620, ufunguaji wa transformer 648 na kuunganisha wateja wa awali 48,600 katika vitongoji 648 nchini, ikiwa ni pamoja na kaya na vitongoji vya wilaya ya Butiama ambavyo havijapata umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, gharama ya mradi huu ni takriban shilingi bilioni 75. Ujenzi wa mradi huu unatarajiwa kuanza mwezi Julai 2021 na kukamilika mwezi Disemba 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, kukamilika kwa utekelezaji wa mradi huu kutatimiza azma ya serikali ya kufikisha huduma ya umeme katika vitongoji vyote vya wilaya ya Butiama.
Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo, kwamba jimbo la Butiama lina vitongoji 370. Katika awamu zote mbili zilizopita za REA ni vitongoji 147 tu vilipata umeme sawa na asilimia 40. Sasa naibu waziri ananihakikishiaje kwamba pia kama njia ya kuenzi baba wa taifa vitongoji 223 vilivyosalia vitapata sekondari, vituo vya afya na zahanati ambazo havijapata umeme? Je, waziri atanihakikishaje kwamba vituo hivyo vinapata umeme? Orodha ninayo ndefu, lakini atuhakikishe kwamba TANESCO walioko kule wanaweza kashusha umeme kabla ya utekelezaji wa awamu ijayo anayosema inaanza mwezi Julai.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Sagini, mbunge wa Butiama, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Butiama ni mojawapo ya wilaya ambayo tayari zimepata umeme katika vijiji vyote vilivyopo, na kweli kuna baadhi ya vitongoji ambavyo havijapata umeme.
Na Mheshimiwa Naibu Spika, niseme upelekaji wa umeme kwenye vitongoji wahakikishe wanapiga hodi kwa waheshimiwa.
Mheshimiwa Flatei Massay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Jimbo la Butiama ni majimbo ya zamani kama ilivyo Mbulu vijijini, na changamoto ya umeme karibu zinafanana. Zipo kata za Masieda, Eda Chini, Eshkeshi ambazo Mheshimiwa Waziri naye alikuja akaziona. Je, ni lini sasa maeneo haya niliyotaja tunapata umeme?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Flatei, mbunge wa Mbulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, awamu ya tatu mzunguko wa pili wa REA unapeleka umeme katika vijiji vyote vilivyokuwa vimebaki, vyote vilivyo katika eneo lake vitapata umeme na vitongoji vitapata umeme kupitia utaratibu huo, kwa sababu mkandarasi anapopeleka umeme kwenye kijiji kimsingi anaunganisha wateja kwenye vitongoji na kuunganisha wateja kwenye kaya na mteja mmoja mmoja. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika kwa ujumla kwamba vijiji vyote Tanzania bara vilivyokuwa vimebakia havina umeme vitapelekewa umeme katika awamu ya tatu mzunguko wa pili wa REA bila kukosa.
Mheshimiwa Sebastian Kapufi, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Seba, mbunge wa Mpanda, la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vyote vilivyokuwa havijapelekewa umeme katika awamu zilizotangulia vitapelekewa umeme katika awamu hii ya tatu mzunguko wa pili, na vijiji kwa kuwa viko kwenye kata, kata hizo pia zitakuwa ni sehemu ya kupata umeme huo ambao serikali imejipanga vema kabisa kuhakikisha kwamba inawafikia wananchi.
Iko swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, matatizo yaliyopo kwenye kadhia itahakikisha umeme unapatikana katika wilaya zote ndani ya mkoa wa Mara.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Waziri wa Nishati, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya zote Tanzania bara zina umeme. Maeneo machache katika wilaya hizo ndio hayajafikiwa na umeme. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba maeneo machache ambayo bado hayajafikiwa na umeme kwa maana ya vijiji yatakuwa yamepatiwa umeme katika miezi 18 ijayo. Lakini kama ni umeme wa uhakika, kama nilivyotangulia kujibu kwenye maswali yaliyotangulia ya msingi, serikali inaendelea kuwa na jitihada za kuhakikisha inatenga bajeti kuhakikisha inawawezesha TANESCO kuendelea kurekebisha miundombinu. Lakini juu ya hilo, serikali inatekeleza miradi mikubwa sana ya ufuaji wa umeme Tanzania bara, ikiwemo ya Mwalimu Nyerere itakayozalisha megawati 2115, ikiwemo ya Rusumo megawati 80, ikiwemo ya Kagati megawati 14, ikiwemo megawati 222, na miradi yote hiyo ikikamilika tutaweka umeme mwingi sana kwenye gridi yetu ya taifa na kuweza kumpatia kila mmoja umeme wa kutosha. Kwa hiyo tunawahakikishieni wabunge wote kwamba umeme upo na utaendelea kuongezwa, utarekebisha miundombinu yetu ili kila mmoja aweze kufikiwa na umeme ili Tanzania ya viwanda iweze kuwa ya kweli.